Leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Ndugu zangu watu wa hapa Asat, mimi nimefurahi sana kufika katika ufuo huu wa hapa Lake Victoria, na tumefika hapa Kisumu. Nyinyi mnajua tulikubaliana ya kwamba ile siasa ya zamani ya ukabila na chuki na ubaguzi tuwachane nayo, tuungane kama watu wa taifa moja, ndio tukatengeneza serikali ya broad base, ndio tukatengeneza serikali ya broad base ya kuleta Wakenya wote pamoja na kuhakikisha kwamba kila sehemu ya Kenya inapata maendeleo. Ndio leo, ndugu zangu watu wa Kisumu, nimefika hapa leo tangu juzi kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Nyinyi mnajua leo asubuhi hapa Kisumu tumeanzisha reli ile ya kutoka Naivasha ikuje ipitie Narok, ipitie Bomet, ipitie Nyamira, ikuje Kisumu, itaenda Busia, iende Uganda, iende mpaka kule DRC. Nyinyi mnanielewa ndugu zangu? Tumesema wakati tunainua uchumi lazima tuwe na muundo msingi. We must have the correct infrastructure if we have to develop the economy of this region. Na ndio sababu hiyo wengine walikuwa wanafikiria ya kwamba ati reli itakwama pale Naivasha. Mimi niliwaeleza liwe liwalo, mbele na nyuma, kulia na kushoto, hiyo reli itatoka Naivasha ikuje Kisumu, iende Malaba, iende Kampala, iende Kasese, ndio tufungue uchumi wa sehemu hii. Na leo tunaelewana? Leo ndio tumefika hapa Kisumu. Mimi ni Rais Museveni. Tumekubaliana ya kwamba tutaunganisha Kenya na East African Community kupitia kwa hii reli. Hiyo reli tutajenga logistics hub kubwa hapa Kisumu. Hapa Kisumu tutaweka investment kubwa ya Special Economic Zone. Tuweze kutengeneza mali hapa, tuweze kuwa na agro processing, tuweze kuwa na value addition, tuweze kuwa na industrialization, vijana wapate ajira, na hiyo mali tunatengeneza tuuze katika bara la Afrika na ingine tupeleke kwa poti ya Mombasa tuuze katika nchi nje za Kenya. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Mimi nataka niwahakikishie my friends ya kwamba wale watu walikuwa wanafikiria ya kwamba hii Kisumu na Nyanza itabaguliwa, mimi nawatangazia kwa vyovyote ile siasa ya zamani ya chuki, ubaguzi, ukabila tumeimaliza. Hii sehemu haitabaguliwa tena, tunatembea pamoja. Tunaelewana my friends? Tunaelewana? Tuko pamoja? Sikizeni, mimi vile vile nimefika hapa leo, mbali na hiyo mambo ya reli, tuko na miradi mingi inaendelea katika kaunti hii ya Kisumu. In Kisumu County alone, we have put